CCM oye! Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Ndugu mwenyekiti, niungane na viongozi wenzangu waliotangulia kusema kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, na hatimaye leo tumekutana hapa Nduruma tukiwa na afya njema. CCM oye! Ndugu mwenyekiti, wenzangu waliotangulia kusema, Mheshimiwa mbunge aliyemaliza muda wake, ndugu yangu Noah Sabutu, amezungumza vizuri kwamba chama kimefanya nini na ni kwa nini tunakuja sasa kuomba ridhaa nyingine ya kuongoza taifa letu. CCM oye! Amezungumzia vizuri, sitaki nirudie. Lakini pia mwenzangu amezungumza kwa nini tufanye nini ili CCM ipate kura za kutosha. Lakini mi naomba nizungumzie mambo mawili. Ya kwanza ambayo haijazungumzwa na wenzangu. Ya kwanza, mi niwaombe sana watu wa Nduruma, twendeni kwa umoja wetu kwanza tukawahamasishe wananchi kujitokeza kupiga nini? Kura. Hilo ndio la kwanza. Maana inawezekana tukasema tarehe 29 tunaenda kupiga kura, kumbe watu hawajitokezi. Itakuwa si jambo jema hasa kwa chama chetu kwamba hatujawahamasisha watu kujitokeza kupiga kura. Lakini swala la pili ni swala lugha. Unatumia lugha gani kwenda kuomba kura? Maana wenzangu nyewe wana CCM, kwa kuwa tuna dola, mnakuwa na lugha ngumu. Si kweli eh? Lugha kibabe. Unipe kura usinipe, CCM nafanyaje? Inashinda. Tutumie lugha laini kuhamasisha watu wetu kujitokeza na kwenda kupiga kura. Mama, wewe toe mfano mzuri. Kuna mama, unaona mama wote wamependeza. Eti mama, wakati unaenda kumuomba baba hela saluni, unaombaje? Niko kwa kina mama. Twende tu taratibu. Wakati nywele imechafuka, unataka kwenda kusuka, unamuombaje baba? Eh? Unafanyaje?
Nambembeleza kwanza
Kwa sauti ya ngapi?
kwa sauti nyororo.
Hata wakati unaenda kuomba kura na kuhamasisha watu kujitokeza, tutumie sauti nyororo. Na si vibaya hata baadaye wakati mnaagana na huyo mama au baba au kaka au shangazi au mjomba, umwambie tunashukuru mama, Mungu akubariki na akulinde siku ya tarehe 29, akupe afya kwenda kupiga nini? Kura. Hivi kweli yule mtu aji? Atakuja. Lakini ukienda ukisema uje usije, sehemu ni mbele kwa mbele. Jamani. Aji. Aji, tutumie lugha laini. Sam, hebu naomba usimame Sam. Huyu diwani wenu. Mnamuona alivyo eh? Mna mashaka gani na huyu jamaa? Alafu iko kama tumefanya. Eh? Sasa Sabu akienda pale kwenye baraza, amevaa joho lake na hii macho yake kama asungura. Hivi kweli akiomba mradi si atapata? Okay, naambiwa hapa kuna wale ndugu zetu wale wengine. Wapo eh? Hamna Nduruma? Hamna eh? Hamna. Pamoja kwamba ana nguvu, lakini mgombea. Angalieni msije mkaonja sumu. Nawaeleza tu ukweli. Angalieni sana. Nduruma mliwahi kuonja sumu? Miaka ya nyuma. Mlishaonja bwana. Ilikuwa tamu eh? Eh? Ase msionje tena sumu. Mpeni Sam kura. Ni mwakilishi wenu mzuri sana. Ana connection, atakutana na Dr. Lukumai pale, watayajenga, hatimaye mtapata maendeleo bila usumbufu. Connection. Usiende kumchagua mtu ambaye ana connection. Hivi leo ukampa Mama Samia kura pale akashinda, ukampa mbunge kura akashinda, alafu Sam hujampa kura, ukampa yule jamaa kura. Connection iko wapi hapo? Hakuna. Mnakuwa na mafiga mawili. Mafiga mawili anapika chakula. Kaka rafiki yangu. Wa binadamu.
Anatibu, alafu anafundisha tena madaktari. Sasa hapa Nduruma, alafu hapa Nduruma ni mkwe. Mna bahati nyie? Mna mkwe Obayan, si mna bahati? Sasa mkwe hapa atakosa kura kweli? Akosi. Hata ile story nayetaka kwa ajili ya muda kusoma sisomi, kwa sababu ni ukweni. CCM oye! Mama Samia, ndugu yangu Sabutu amezungumza vizuri kazi iliyofanyika na ameshirikiana mama vizuri sana. Sabutu amefanya kazi nzuri, ameacha alama. Sasa kwa nani ya chama chetu tukaamua kubadilisha majembe. Tumebadilisha majembe tu. Ulikuwa jembe nzuri sana, umelima vizuri, umefanya kazi nzuri. Sasa tunaleta jembe lingine ambaye ni nani? Asante sana.
Hii ni